Ya Uswizi imeipa Tanzania shilingi bilioni 84 kwa ajili ya kuimarisha sekta ya afya ikiwemo mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria hapa nchini. Juma Kapalatu anaripoti.
Msaada wa fedha hizo ambao hauna masharti yoyote umetolewa na balozi wa Uswizi hapa nchini, Balozi Didier Chasoti, na kupokelewa na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Bwana Doto James jijini Dar es Salaam, na kusisitiza fedha hizo zimelenga kuboresha sekta ya afya katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Ikumbukwe kuwa huu ni msaada kwa matakwa ya serikali ya Uswizi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kusaidia sekta ya afya nchini. Kwa hiyo hawa ni marafiki zetu wa kweli.
On behalf of my government, the Swiss Tropical and Public Health Institute has provided the National Malaria Control Program with technical expertise to become one of the leading programs worldwide.
Kwa niaba ya serikali ya Uswisi ikiwemo taasisi kubwa ya afya, tumeamua kusaidia mradi huu wa kupambana na ugonjwa wa malaria ili uwe na tija na kuwa miongoni mwa mradi wa mfano duniani kote.
The recent Sixth Global Fund for TB, AIDS and Malaria replenishment saw Switzerland increase its contribution by
Akizungumzia mipango na malengo ya serikali juu ya matumizi ya fedha hizo, mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Leonard Subi amesema
Tumefanikiwa sana katika mapambano dhidi ya malaria. Vifo vimepungua kwa zaidi ya 67%. Mwaka 2015 vifo vilikuwa zaidi ya 6,500 kwa mwaka, lakini hivi sasa tunaongelea vifo chini ya 2,500 kwa mwaka.
kutokana na fedha hizo kutolewa bila masharti yoyote, ITV imezungumza na baadhi ya wakazi jijini Dar es Salaam ambao wamesema.
Mkubwa ambao tumekuwa tukiona misaada mingi kutoka mataifa makubwa inayokuja nchini Tanzania kwa ajili ya maendeleo imekuwa na masharti makubwa. Na hiyo hasa ilikuwa inaonyesha kwamba urafiki huo ulikuwa ni urafiki, kwa mfano ni urafiki ambao umekaa kimanufaa. Lakini kilichofanyika hivi sasa ambako nchi kama Uswisi inatoa msaada wa fedha nyingi pasipokuwa na masharti yoyote, inaonyesha kwamba huo ndio urafiki wa ukweli.
Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam.